Imekuwa ni kama kitu cha kawaida. Kila mwezi Yunesto Badi huenda katika saluni ya wanaume ya Le Masculin katika mji wa Libreville nchini Gabon. Kijana huyu anasema baada ya uchovu wa siku nzima ni lazima auangalie mwili wake vizuri, kuanzia kichwa hadi miguu.
Usafi ni kitu muhimu katika kutongoza wanawake kwa sababu wanapenda wanaume ambao ni wasafi, watanashati na walio na usasa.
Saluni hii ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa kipindi cha miaka 3 sasa inawavutia wanaume wengi wenye kipato cha kadri ambao ni wengi nchini Gabon. Kwa mfano, kijana huyu kwa jina Pagai ambaye anasafishwa uso ametumia euro 30 kwa kufanyiwa shughuli hii.
Hata sijui nieleze vipi, yaani ni wakati mzuri sana wa kujipumzisha.
Katika jamii ambayo inawachukulia wanaume kuwa watu jasiri na shupavu, suala la kujipodoa na kujirembesha si kitu ambacho kinachukuliwa vyema na kila mmoja. Ila kulingana na meneja wa saluni hii, mitazamo inabadilika taratibu.
Urembo wa wanaume si mwiko tena. Kwanza siku hizi wanaume wanapenda sana kuwa na mwonekano mzuri, wanajijali sana hasa mwonekano wao, na ndio mtindo mpya sasa.
Lakini si Gabon pekee, bali kote Afrika, wanaume taratibu wameanza kuingia katika masuala ya kujipodoa.